Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake amejalia kwetu sisi nyakati tofauti tofauti za ibada na akatupa namna tofauti tofauti za ibada. Vyote hivyo ili tuweze kujisogeza kwake. Kuna ibada ambazo huwa zinarudia rudia kila siku kama swala tano, nyingine hurudia kila wiki kama vile saumu ya Jumatatu na Alhamisi na swala ya Ijumaa. Nyingine hurudia kila mwezi kama saumu nyeupe Ayyamil Bid tarehe 13, 14 na 15 za kila mwezi. Na nyingine hurudia kila mwaka ukifika mara moja kama vile Hija na Ramadhani na huu mwezi wa Shaabani ambao una fadhila zake, nao pia tukio lake ni mara moja kwa mwaka. Yote hayo Allah ameyapangilia anavyotaka yeye, wala haulizwi kwa nini umefanya hivyo. Na hikma kubwa ni kwamba atuongezee fadhila, mema yazidi, ili tujisogeze kwake, tusamehewe na tupate radhi zake. Bali ndugu zangu, kila siku moja inayopita kwa muumini anaweza akachuma fadhila kubwa tu. Kila siku inayopita akijisogeza kwa Allah anaweza akachukua ghanima, mambo mazuri mazuri akayachukua kwa siku hiyo yatakayoweza kumsaidia kwa akhera yake. Hivyo tuikague kila siku inayopita na tujikague kwamba ikipita hairudi. Kama kila siku iko hivyo, je, ikitokea kuna siku maalum ambazo Allah amezifanya ni maalum, zina nafasi kwake, hilo si lilikuwa ni lazima tulitolee macho zaidi? Ndugu zangu, kwa maelezo hayo basi tujitahidi kumcha Allah, kufuata amri na kuacha makatazo, na njia yenyewe haipatikani ila ni kwa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa'lamu anna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, na mjue siku zote kwamba Allah yuko pamoja na wale Wanaojiepusha na maasia, ndio maana ya uchamungu hiyo. Allah yuko pamoja nao wale wanaoyakimbia maasia, wakakimbia wakaweka ngao ya adhabu ya Allah isiwafikie kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Na mjue kwamba Allah yuko pamoja na waja wema. Waja wema ni wapi? Wale wanaomwabudu Allah kama wanamuona, na ikiwa hawamuoni yeye anawaona. Na waja wema ni wale wanaokuwa wema kwa waja wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Ali Imran aya 31, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema Mtume, uambie watu hawa, waambie hivi, Allah anasema ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Yani Mtume anasema kama tunampenda Allah tumfuate yeye. Fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni kwa kufanya hivyo. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu kwa kufanya hivyo, kwa kumfuata Mtume. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe sana na ni mwenye huruma sana. Ndugu zangu, agizo kama tunampenda Allah tumfuate Mtume katika maisha yetu yote. Tujikague katika kila jambo, hivi ninavyofanya ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoagiza? Kama ndivyo, fabiha wa neema, songa mbele. Kama sivyo, simama kidogo ujikague na umuombe Allah msamaha kwa makosa hayo. Ndugu zangu, hebu kwa pamoja tuangalie daraja ya mwezi huu wa Shaabani ambao tuko nao sasa hivi. Tuangalie na fadhila zake. Usama bin Zaid radhiallahu anhuma anatuambia, anasema qultu ya Rasul Allah. Usama anasema nilisema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu, sijawahi kukuona ukifunga, min shahrin minashuhur, katika mwezi wowote ule, ma tasumu min Shaaban, kama hivi unavyofunga mwezi huu wa Shaaban. Sijawahi kukuona miezi mingine ukifunga kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Tabaa mwezi wa Ramadhani unajulikana, hauna shida, ni kwa wote, lakini hii miezi mingine hii, mbona Mtume sijakuona ukifunga kama unavyofunga Shaabani? Kuna nini? Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema kumjibu, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu hughafilika nao, hughafilika na mwezi huu. Kinachowaghafilisha ni nini? Ni haya maneno yanayofuata, baina Rajaba wa Ramadhan, mwezi huu uko kati ya Rajab na uko kati ya Ramadhani, umekuwa katikati ya Rajab na Ramadhani. Yani kuna nini kwani mpaka wakaghafilika? Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Rajab ilikuwa Allah ametoa agizo, ni mwezi mtakatifu, epukeni dhulma, mwezi mtakatifu Rajab. Watu wakawa akili ziko kwenye Rajab. Ukishamalizika akili zinahamia Ramadhani, inakuja mwezi mtukufu unakuja wa Ramadhani. Kama tunavyosema ile mitakatifu inajulikana ni minne, lakini tumezoea kusema mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio katika ile mitakatifu. Basi unakuja Ramadhani, akili zinakuwa kwenye mwezi wa Rajab, halafu zinahamia Ramadhani, wanaghafilika na huu, kuna kitu hapa. Ya Rasulullah, kitu gani hicho? Akakibaini, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao matendo hunyanyuliwa kwa Bwana wa viumbe. Matendo ya mwaka mzima ndani ya mwezi huu, kila siku huwa kuna kazi ya kunyanyuliwa matendo ya mwaka kwa Bwana wa viumbe ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Mtume akasema, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, nikapenda matendo yangu yakinyanyuliwa, yanyanyuliwe nikiwa nimefunga.
Ikiwa atanyanyuliwa jana au leo, kesho, kesho kutwa, basi yawe mimi yananyanyuliwa nikiwa nimefunga. Mtume akatoa maelezo hayo. Mwezi huu una sifa hiyo, kwa hiyo mimi nafunga siku zote ili yakinyanyuliwa yanyanyuliwe nikiwa nimefunga. Hiyo ni tanbihi nzuri ambayo tunapewa na sisi. Ndicho kilichofanya Mtume akafunga sana kwenye mwezi huu. Tunawajibika ndugu zangu, kama mwezi una sifa hiyo ya kunyanyuliwa matendo ya waja, basi tuhakikishe tunazidisha vitu vya kufanya hapa vya kheri. Yani kheri tuzifanye kwa sababu zitainuliwa, na miongoni mwazo basi zikiinuliwa ziinuliwe tukiwa tumefunga kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyofanya. Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia, anasema ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sikumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin, akikamilisha kufunga mwezi mzima, illa Ramadhan, ila mwezi wa Ramadhani. Agizo jingine hilo, sikumuona Mtume kukamilisha mwezi mzima kufunga ila mwezi wa Ramadhani. Akaendelea kusema, akasema hivi, wama raaituhu akthara siyama minhu fi Shaaban, na sikumuona vile vile alivyozidisha kufunga sana katika miezi mingine kama alivyofanya kwenye mwezi wa Shaaban. Mwezi kufunga mzima nilimuona Ramadhani tu, na miezi mingine sikuona aliyofunga sana kama alivyofunga katika mwezi wa Shaaban. Maneno yako wazi mno. Yani fanya sana katika Shaaban, lakini mwezi aliomaliza mzima ni Ramadhani. Hayo ni mafundisho ya Mama Aisha, anatuambia alichokiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maelezo haya yakapokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim rahmatullahi alayhima. Mama Aisha anatuambia vile vile maneno mengine, anasema hivi, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri min as-sana, katika mwezi wowote mwaka mzima, hakuwa akthara siyama minhu fi Shaaban, aliyoufunga sana mwezi wowote ule katika mwaka kushinda alivyofunga mwezi wa Shaabani. Maneno haya anapigilia msumari. Mwezi aliofunga sana ni Shaabani kuliko miezi mingine yoyote, lakini mwezi aliomaliza mzima ni mwezi wa Ramadhani. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqurani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale yaliyotukataza. Wema waliotangulia walikuwa wakiutumia vizuri sana mwezi wa Shaaban, wakifunga sana kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa matendo yananyanyuliwa wakawa wanatoa sadaka sana, na wengine zaka zao wakazitoa ndani ya mwezi huu wa Shaabani kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani, ili ziwafikie ndugu zao nao wawe wana nguvu, wamesaidiwa kujiandaa na Ramadhani. Walijitahidi sana kufanya hivyo kila kheri, pamoja na kufunga sana, kwa kujua kwamba matendo yananyanyuliwa kwa Bwana wa viumbe. Ndugu zangu, leo tulipo mambo yamekwenda kinyume. Imekuwa ikifika Shaabani, wenzetu wengine huangalia uwanja gani mzuri wa mpira ambao tukishafuturu tutakwenda kucheza pale tupunguze shibe. Wengine huangalia karata gani zilizotoka quality nzuri ambazo zitavumilia mwezi mzima wa Ramadhani, tuwe tunacheza tukimaliza kufuturu.
Wengine kwa bahati mbaya hujiandaa kuoa kwa maandalizi ya kupikiwa futari tu, eti futari, uji. Anasema mwezi wa Ramadhani niwe ninakunywa uji hata sina mke. Apikiwe uji, eti uji na Ramadhani una uhusiano gani? Au futari kwa ujumla. Anajiandaa kuoa. Kuoa jambo zuri, lakini maandalizi yake aoe kwa ajili ya Ramadhani, ana nia ya kuacha pia Ramadhani ikiisha. Hayo ni makosa makubwa sana. Uoe mwanamke yuko transparent kwa ajili yako wewe, kila kitu amejitoa, muhanga kabisa, anajua nimepata mwenza wa kupata utulivu, kumbe wewe una nia ya kumwacha Ramadhani ikiisha. Dhambi kubwa sana. Mwingine kwa bahati mbaya ameishi mwaka mzima na kimada, anaona katika mwezi wa Ramadhani unakuja, nikurudishe kwenu kwanza, halafu Ramadhani ikiisha tutarudi. Kuoa ni rahisi zaidi kuliko hivyo, wala hakuna gharama kubwa kuliko hivyo unavyofanya. Haya ni mabadiliko mabaya, na wengine inapofika mwisho huwa wana maandalizi ya kusema wanavunja jungu. Kwenye Uislamu hakuna vunja jungu, ndugu zangu. Maandalizi mabaya sana ya kuchafua Uislamu. Watu wa namna hiyo wanatakiwa wapigwe vita sana kwa kila namna, watengwe. Si watu wazuri katika Uislamu kusema navunja jungu. Unavunja jungu gani? Hakuna habari hizo. Watu wanatakiwa wajisogeze kwa Allah, wajiandae na Ramadhani kwa maandalizi mazuri na kufanya istighfar kwa yale mapungufu yaliyokuwa yametokea. Ndugu zangu, kama tulikuwa tuna mapungufu, tumuombe Allah msamaha, na Allah ni mwenye kusamehe, ameahidi hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, man lazima al-istighfar, yule ambaye atadumu kumwomba Allah msamaha, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah hujalia kwake kila udhia udhia, kero kero linalompata humpa faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila dhiki anayoipata ya maisha Allah humpa mapito ya kupita. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na Allah humruzuku kwa namna ambayo hata hakufikiria. Tudumu na istighfar ndugu zangu, ni sababu ya kuletewa kheri nyingi, kumwomba Mungu msamaha. Allah atujalie kuwa ni wenye kufuata mazuri na atujalie kuwa ni wenye kurudi kwake na kutubu. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.